Usonji ni mojawapo ya matatizo yanayotambulika katika wigo wa magonjwa ya akili ya watoto, na ni tatizo linalotokea katika ukuaji wa mtoto anapoweza kupata changamoto ya kuhusiana au kuchangamana na watoto wenzie, lakini pia anaweza kuambatana na uwepo wa tabia za kujirudiarudia. Na mara nyingi kama mzazi anaweza kugundua hizi tabia mapema, inaweza ikafika hata katika kipindi ambacho cha hadi miaka 3. Kwanza ni kupata changamoto ya kuchangamana au ya kuweza kushiriki michezo na watoto wengine. Huyu mtoto anakuwa muda mwingi anapenda kukaa peke yake, hapendi kuhusiana na watu wengine, na hii ni dalili mojawapo kwamba unapoona hii ni kile kiashiria ambacho kinakusaidia mtoto huyu kwenda kwa wataalamu na wakabaini. Lakini pili, anaweza kupata au anaweza kuwa anafanya kitu kwa kujirudia rudia, na mara nyingi inawezekana akawa anapenda aina fulani ya mchezo au kuna vitu namna fulani ya kupanga vitu, na anatamani ule mpangilio wa vitu usibadilishwe, ubaki vile vile. Lakini pia mtoto huyu anaweza akapata changamoto ya namna ya upokeaji wa hisia. Kwa mfano inawezekana ni mzazi unarudi nyumbani na zawadi, tunategemea mtoto afurahi, achangamke, lakini unaona tu anakuangalia, haonyeshi uchangamfu wa kihisia au haonyeshi ule mwitikio wa kihisia. Anaweza kuwepo katika kuwa na zile dalili ambazo zinaweza kama mzazi au mlezi ukajua kwamba ni muhimu kuwafuata wataalamu. Lakini pia watoto hao wanaweza kawa na uwezo maalum ambao wanaweza kawa anafanya kitu, inawezekana ni masuala ya michezo, inawezekana ni baadhi ya masomo, anaweza kawa na uwezo maalum, wapo pia ambao ni uwezo maalum. Lakini pia unaweza ukabaini kwamba mtoto anaweza kawa na hali ya usonji pale ambapo pia wengine wanaweza kufanya matendo ya kujirudia, hasa unazungumza kitu naye anazungumza kama ulivyoweza kuzungumza, na hii inaweza ikawa ni mojawapo ya kitu ambacho unaweza ukakibaini. Sababu tunasema kadri unavyoweza kubaini mapema dalili hizi mtoto anapokuwa bado mdogo, ndivyo ambavyo unaweza tukamsaidia zaidi katika kuweza kuchanganua au kuchambua baadhi ya tabia au zile changamoto ambazo anazo na kuweza kuwa ni mtu ambaye anaweza akashiriki vizuri na wengine, akaweza kuchangamana na watoto wenzie na ikawa inaweza kumsaidia yeye mtoto. Tunakualika wewe kama mzazi, kama mlezi, uendelee kufuatilia na hizi dalili ambazo nimetaja tu kwa dondoo, unapoweza kuziona basi uweze kwenda kufika kwa wataalamu ili waweze kujua pia kiwango cha usonji au kuweza kujua kama kuna matatizo mengine yanayoambatana na usonji.